TV kubwa kama nyumba. Hii.
Nikusaidie nini?
Wala sijahitaji msaada kutoka kwako. Mimi ndio nimekuja kukusaidia wewe.
Wewe. Kunisaidia mimi? Kunisaidia nini?
Tuanzie hapo hapo. Mimi namjua vizuri sana Steve kuliko unavyomjua wewe. Mimi ni mama yake mdogo na mke wake wa kwanza. Yaani Steve alimuoa mtoto wetu sisi kabla hajawa na wewe.
Nakusikiliza.
Hapo hapo endelea kunisikiliza kwa makini. Hivyo basi, mimi namjua Steve vizuri sana kuliko wewe. Na hapo awali alipokuwa anaishi na mtoto wetu, alikuwa na maisha mabaya. Unajua maisha mabaya? Alikuwa na ziki na ziki, yani alikuwa na njaa. Yeye Steve kupata mlo mmoja tu kwake ilikuwa ni shida. Lakini sasa cha ajabu na cha kushangaza, alipofariki tu mke wake.
Subiri kwanza mama. Ina haja gani mimi kunieleza maisha ya nyuma mume wangu?
Aha. Kuna haja ya kukueleza kwa sababu nakuonea huruma. Nakuonea huruma, na ndicho kilichonileta hapa. Baada ya mtoto wetu kufariki tu, Steve akatajirika. Na familia yetu mpaka leo hatujui chanzo cha kuuawa mtoto wetu. Na kwa nini yeye atajirike Steve baada ya kufa sisi mtoto wetu? Yaani mtoto wa dada yangu afariki, alafu yeye ndo atajirike. Wewe uone hapo? Na ndio maana nimekuhurumia, nimekuja kukuambia. Sasa mwenzio akinyolewa nywele na wewe tia maji nywele zako.
Karibu sana mama mkwe.
Asante baba, na mimi nimekaribia muda tu, lakini hata maji ya kunywa sijapewa.
Pole sana kwa hilo, huenda mke wangu atakuwa amejisahau. Ni nani aliyekuelekeza kwamba hapa ndo nakoishi mama mkwe?
Mimi nimevizia vizia, nimeulizia ulizia tu hapo ndo akanielekeza hapa kwenye gate. Ndo nikaja.
Unaonekana ni mviziaji mzuri sana. Karibu, hapa ndo nakoishi.
Nashukuru baba. Lakini sikuja kuchelewa. Nashukuru tu nimepajua. Hapa nitakuja siku nyingine labda.
Mke wangu, naomba unisikilize. Naposema unisikilize, basi naomba unisikilize kweli kweli. Sitaki Kumuona ndugu wa aina yoyote, hasa upande wa aliyekuwa mke wangu, kuja hapa.
Why?
Sitaki wai. Naomba ninachokiongea ukisikiliza na ukitekeleza. Sitaki ndugu wa aina yoyote, hasa upande ule, kuja hapa kwangu. Maana ujio wao unahisi ndio wananifanya nizidi kuchanganyikiwa, wananiletea mambo ya ajabu ajabu na kipumbavu pumbavu. Ikiwa utamruhusu mtu kuingia humu ndani, zingatia hilo. Niko ndani.
Milanzi, mimi naona bwana ni swala tulimalize. Tuachane nalo kabisa. Tuachane nalo kwa sababu huko nyumbani mambo yameshakuwa mabaya.
Hivi Lugendo, hivi maneno uliyoniambia katika simu ni kweli upo serious?
Milanzi, kipindi ambacho naongea sikujua kama inaweza kaleta madhara kiasi hiki. Angalia upande wako na upande wangu utakuwa katika hali gani. Yule jamaa pale kufikia yuko tayari kutumia gharama zozote.
Lugendo, wewe si ndiye uliyeniambia? Karibu sana ndugu yangu.
Aisee, shukrani sana. Unaendeleaje hapo?
Mimi nashukuru Mungu na afya njema kama unavyoniona.
Sawa sawa. Ndo kama hivyo unaniona mimi na makoti makoti hapa, nje kuna mvua mvua na kifua changu kama unavyokijua. Mambo mengine vipi lakini?
Kikweli tunamshukuru Mungu bwana.
Ya, ni kwema, naona mambo kwema kweli kweli. Sasa kuna jambo ambalo mimi limenileta hapa. Ni kitu ambacho mimi pia kinanitatiza sana Milanzi. Hasa juu ya kifo cha dada yako.
Hebu ngoja kwanza. Kifo cha dada yangu kinakuwa na utata. Kwa nini kiwe na utata? Kwa sababu kifo ni kila binadamu atakufa. Na hii katika vitabu vyote imeandikwa. Leo inakuwaje kifo cha dada yangu kionekane kina utata?
Milanzi, yaani wewe katika upo wako umeshindwa kufikiria kabisa toka dada yako afariki, yule shemeji yako sasa hivi ana mafanikio makubwa sana. Mambo yake yafanya kunyoka hivi, ana nyumba mbili na nyingine ana mpango wa kununua kisemvule, ana magari matatu, ana malori mawili. Yaani katika ufahamu wako na akili zako umeshindwa kupambanua brother.
Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya dada yangu kufa tu shemeji ndio yakaanza kutokea mabadiliko?
Milanzi, hicho ndio ninachokimaanisha. Hii ni swala ambalo wewe pia unapaswa kulizingatia, hata mimi mwenyewe kinaniumiza sana. Kwa sababu wewe ni rafiki na zaidi ya rafiki ni ndugu sasa. Hupaswi kulipuzia jambo kama hili.
Sasa unataka unishauri kitu gani?
Hilo nilikuwa nalitegemea kutoka kwako. Mimi kuna mahali nitakupeleka kama uko tayari. Uko tayari?
Kwa vile nataka nilifahamu na nipate uhakika, mimi nadhani utanipeleka hiyo sehemu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ni bora tumekutana na wewe shehe ana kwa ana. Mimi na ndugu yangu hapa tuna jambo nataka tukwambie. Kwa hiyo kama inawezekana tukaongelea masuala hapa.
Hapa si mahala pake. Ni vyema mngekuja nyumbani.
Basi sawa, haina shida.
Kuhani, huyu ni rafiki yangu anaitwa Milanzi. Ujio wetu hapa, kuna mambo yako katika kiza, tungependa kujua katika mwanga. Dada yake ni kweli amefariki, na tunajua kwa kweli kwa macho ya nyama na damu amefariki, lakini je, tungependa kujua katika jicho la tatu kweli amefariki?
Dada yako anaitwa nani?
Mariam.
Mariam binti nani?
Kasim.
Nipe mkono wa kulia. Huyu mtu bado anaishi, ila yupo kwenye kifungo kizito sana, na kuna mtu anapata mafanikio kupitia yeye. Ulishawahi kwenda kwenye kaburi la dadako?
Hapana.
Sasa nenda nyumbani kwa shemeji yako, uambatane naye mguu kwa mguu, akupeleke kwenye kaburi la dada yako. Na ukishafika huko kuna kitu unatakiwa uniletee.
Ah, nini sasa hiki Milanzi ambacho nakikazania sasa?
Na ndio nisikilize, na ndio maana mimi nikayafanya yote haya kwa sababu wewe uliniweka chini na ukanieleza.
Tuachane na hili swala.
Na hata hivyo ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Milanzi, kumbuka mi familia yangu hainielewi na kila mtu amenikataa, ameniona mimi punguani na hakuna anayenikubali, na wamenikataa. Hili jambo likinikuta limenikuta mimi peke yangu. Yule jamaa ambaye ni shemeji yako wewe yuko tayari kutumia gharama zozote kama alivyompoteza dadako akatupoteza na sisi pia. Kwa hilo swala unapaswa kulizingatia Milanzi. Itakugharimu wewe au mimi au wote pamoja.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hili swala wewe hauwezi likakugharimu hata mara moja. Na kama kugharimu basi litanigharimu mimi, kwa sababu mimi ndio nafanya kila kitu. Sawa? Ninachoshukuru ndugu yangu kunieleza, na kweli nalifanyia kazi. Na wewe nakuomba kuanzia sasa, wewe hauhusiani, wewe kaa pembeni. Hili swala niachie mimi, na yeyote atakayekuambia kuhusu hilo swala mwambie mimi sipo. Mwenyewe Milanzi ndio analifuatilia hilo swala. Kwa hiyo Lugendo, kwa hili wewe usiwe na shaka nalo. Lolote litakalotokea mimi nitalikabili,
Milanzi, mara kwanza nilikuja tukaelewana. Kwa nini dogo ambao unashindwa kuelewana na mimi?
na hatuwezi kuelewana. Sasa basi, wewe nenda, nitakupigia simu, tutajua wapi tuonane na tuzungumze.
Milanzi, hili swala unapaswa kulimaliza hapa liishe.
Hatuwezi kuelewana hapa. Wewe nenda, nitakupigia simu, tujue wapi tutaonana, tutaongea.
Bwana,
Lakini hapa kwa sasa hatuwezi kuelewana.
tulimaliza hili swala. Tulimaliza hili swala Milanzi. Mimi na
Mzee Gonga,
Naam kijana.
unajua kwa bahati mbaya mimi nilikuwa sipo katika nchi hii.
Sawa.
Lakini alipokufa dada yangu, yule shemeji maisha yake yakaanza kubadilika. Kama maisha mazuri, ana majumba. Baada tu ya kufa dada yangu. Sasa na mimi nilivyorudi nikapata dondoo kuhusu alivyokufa dada yangu na shemeji yangu kupata mafanikio. Sasa mzee wangu, mimi nataka nijue kati ya kifo cha dada yangu na shemeji yangu kutajirika, hivi vina uwiano gani hapa?
Sawa sawa kijana. Kijana, naomba unisikilize na uchukue usia huu niliokupa.
Kwa kuwa dada yako alifariki.